Naam, katika pumzi ya masuala ya elimu ni kwamba shule mbalimbali za msingi katika kaunti za Kilifi na Tana River zimeweza kupata afueni baada ya shirika la Islamic Relief kuanza shughuli za kuimarisha hali ya shule za umma katika maeneo hayo ili wanafunzi wapate kustiriwa badala ya kusomea chini ya miti.
Akizungumza na wanahabari akiwa katika ziara ya kukagua baadhi ya madarasa, mkurugenzi mkuu wa shirika la Islamic Relief Hassan Abdile alieleza hali halisi ya shule katika kaunti za Tana River na Kilifi.
A lot of the schools in Kilifi and Tana River County have the issues around lack of infrastructure, and you find children do not learn under very conducive environment, and they learn under trees, they learn under dilapidated classrooms. And I think one of the things that we are doing is to improve that environment for the learners.
Kwa mfano, shule ya msingi ya Mapimo inalazimika kuweka pamoja wanafunzi 80 katika darasa moja wakisomea chini ya miti. Mapaa ya madarasa yamevuliwa na upepo, huku kuta zikiwa hafifu, hali inayohatarisha maisha ya wanafunzi na walimu.
We have several classes learning under the trees. And when it is raining, the children are rained. We don't have somewhere to shelter the children because we don't have enough infrastructure.
Hali ni kama hiyo katika shule za msingi za Hurura na Hola ambazo ni kati ya zilizonufaika na mradi huo baada ya kujengewa madarasa 15.
After the project that boosted the enrollment raised from 1,050. Currently, I have an enrollment of 1,235.
Abdile alisisitiza kuwa kuna haja ya ushirikiano wa washikadau mbalimbali ili kuimarisha elimu katika maeneo yaliyoathirika na mafuriko. Mariana Muli, NTV.